Kimetendeka, ila ifikapo siku ya Jumatatu, yaani kesho, watajua kama wanaomba review au wanaenda CAS, na hiyo watajua siku ya kesho, ila wanaamini haki haijatendeka dhidi ya mteja wao. Sehemu ya kauli alizozitoa.
Wana haki ya kuomba review na wakakata rufaa kupitia Court of Arbitration for Sport, kwa maana mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Wanayo haki Feisal na upande wake kama hajaridhishwa na maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Lakini kwa upande wa Yanga wao walikuwa wameenda kupeleka shauri kwa maana kuhusiana kwamba Feisal ilisemekana yeye amevunja mkataba na Young Africans pasipo na consent yao. Kwa hiyo mwisho wa siku kamati imeidhinisha ama imeamua kwamba Fei ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga kimkataba. Kwa hiyo taarifa ilitoa ile ni summary ambayo kesho sasa watakuja kuzungumzia kwa namna gani ambavyo wamefikia maamuzi hayo, kwa vigezo vipi na vitu kama hivyo, basi watavizungumzia. Baada ya hapo sasa manake ni upande wa Fei sasa wao baada ya hiyo ruling, kwa maana ya kwamba sasa wameshaelezea kilichopo, ushahidi na sababu basis ambayo wao waliitumia, wao sasa wataona. Ndio maana wakili anasema baada ya hapo sasa wataona sasa kama wataenda CAS ama hawatoenda. Kwa hiyo kwenda CAS ama kuto kwenda itategemea na kamati kesho sasa watazungumza nini. Lakini mwisho wa siku mimi nimeona pale wakili anasema mzaji wake ama mteja wake hana furaha, yani hana amani, hana mapenzi tena na klabu ya soka ya Yanga.
Hana mapenzi tena.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni wataalamu wa sheria wao wanaweza kuwa wanafahamu zaidi, lakini mimi kwa elimu yangu ndogo sana huwezi kusema unavunja mkataba kwa sababu hauna amani, hauna furaha, hauna mapenzi na taasisi ambayo unaifanyia kazi, kwa sababu mkataba ni two way sided, kwamba wewe na Yanga. Kwa hiyo huna amani, huna mapenzi na club, manake inabidi ukae chini wewe na club yako kwa bana, na terminate, naomba nivunje mkataba wangu kwa sababu fulani, sababu fulani, sababu fulani. Klabu itapima kama ina uwezo wa kuresolve hizo sababu ambazo wewe hazikupi furaha. Mfano labda nataka nikae nje ya camp, sitaki kukaa Avic Town mfano, labda sina gari, nataka gari zuri la kutembelea. Umeona, moja kati ya vitu ambavyo havinipi furaha labda ndani ya Yanga, sina gari la kutembelea zuri, labda sitaki kukaa Avic Town, labda mimi timu inapoenda uwanjani, labda uwanja wa Taifa, sijisikii raha labda kwenda na basi la timu mfano. Kwa klabu itapima kwamba okay, kwa hizi sababu tuna uwezo wa kucomply na wewe na ukawa wakacomply na sababu zako, mkakaa chini mkafix out na mambo yakaenda. Lakini wakisema bana, kwa hizi sababu sisi hatuoni sababu za kimsingi, kwa hiyo wewe sasa una uwezo sasa wa kulipeleka swala lako kwenye ngazi kama hivi ambavyo kamati tayari imekaa. Kama watu waridhika watabidi waende sasa kwenye ngazi ya juu ambayo ni CAS. Kwa hiyo mwisho wa siku Priska, mpira wa miguu una kanuni zake, una misingi yake, na sio tu mpira wa miguu, taasisi zina misingi, zina namna, yani uweze tu from nowhere. Ingekuwa kama hivyo vitu hivyo vinawezekana, kila mchezaji Priska ana termination, ana hicho kifungu, ana hicho kipengele cha kuterminate mkataba. Na FIFA wanasema mikataba yote ni lazima icomply na kile ambacho wao FIFA ndo basis ya hii mikataba. Kwa hiyo unachokiweka kwenye mkataba vinatakiwa vicomply na FIFA. Umenielewa vizuri? Hata ukitaka kuterminate contract na vunja mkataba kwa sababu gani? Sio, umenielewa vizuri? Wata review kwamba bana, hizi sababu zipo, hizi sababu za mchezaji kutokuwa na furaha tu ndani ya timu anapaswa kuvunja mkataba, ama mchezaji labda sijisikii raha ndani ya timu, wanatakiwa kuvunja mkataba. Wao FIFA sasa wao CAS wao sasa wanakaa, jamani, kweli mchezaji anataka kuvunja mkataba kwa sababu hana furaha tu ndani ya timu. Ehe, tuambie kitu gani ambacho wewe kinakukosesha furaha ndani ya timu? Labda unaweza ukasema bana, mshahara unaolipa ni mdogo. Umeelewa vizuri?
Sawa, hii contract ulisaini mwenyewe ndio, ulishikiliwa bunduki hapana, ulishikiliwa kisu hapana. This is your contract ndio. Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Ndio vitu ambavyo vitaenda kufanyiwa reasoning. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hatutakiwi kuchukua upande. Yaani tusiwe Yanga, tusiwe Feisal. Sisi wote inabidi tusimame kwenye haki. Yaani kilichopo sasa hivi ni kila mtu anatoa maoni yake. Lakini wataalamu wa haya masuala ya sheria kesho watazungumza, kwa maana ya kamati ya hadhi, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji watazungumza. Wao watasema walisimamia wapi kuona kwamba Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga. Baada ya pale sasa, Priska, tunaweza tukafungua tena mjadala na kujadili kwamba hii ikoje, ikoje, ikoje kesho sasa baada yao kutoa.
Yeah.
Na ndio maana hata wakili wa Feisal anasema baada ya kamati kesho kuja na kusema, na wao watakapopokea nakala yao ya hukumu, then baada ya hapo sasa wataondoka, wataenda kuona nini ambacho kinawezekana, kama itatokea kwamba wataenda kuona nini ambacho kinaendelea kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo. Lakini mimi in my opinion, ni opinion yangu, Feisal anapaswa kucheza mpira. Yupo kwenye football age, anapaswa kucheza mpira, anapaswa ku demonstrate talent yake, anapaswa kuonesha kitu. Kwa hiyo ni swala ambalo liko very technical. Watu wasimchukie Fei na watu wasiichukie Yanga. Yanga anasimama kwenye image yake kulinda chapa yake, analinda taswira ya taasisi yake, kwa sababu ni kitu hatari kama mtu tu anaamka anavunja mkataba na klabu inaonekana imeshindwa kesi. Manake ni kwamba utasema kuna uzembe ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Yanga ni klabu ambayo ina wanachama, ina mashabiki na wapenzi ambao wame-entrust viongozi kufanya vitu on behalf of them. Kwa hiyo na viongozi na wao wanajaribu kupambania kuonesha haki ya Yanga iko wapi. Fei yeye pia ana haki upande wake. Haki yake yeye, kuna kitu ambacho yeye anaamini hakiko sawa ndani ya Yanga. Approach ni sahihi, mimi na wewe hatujui, lakini utaratibu ukoje wa Fei kupata haki yake ndani ya Yanga ama nje ya Yanga? Kwenye mkataba inasema ikitokea anahitaji kuondoka, release clause ya Fei ipo na Yanga atafanya valuation ya Fei, klabu itamruhusu kuondoka kwa mujibu wa contract. Lakini sasa ndo tunarudi tunasema kwamba Fei yuko sahihi kupambania kile ambacho yeye anakiamini. Yanga wako sahihi, na ndio maana kamati na wao wamewapitisha kwamba wako sahihi, lakini haimaanishi kwamba Fei kashindwa. Ana nafasi ya kwenda kwenye kamati ya usuluhishi, kwenye mahakama ya usuluhishi, tuone nini ambacho kitakuwa. Lakini at the end of the day, Priska, mpira wa miguu unapaswa kushinda. Mpira wa miguu unapaswa kushinda. Hatupaswi kuchukua upande, nabidi sasa tusubiri. Kesho ni sehemu ya kwanza, alafu baada ya kesho ni sehemu ya pili. Lakini kwangu mimi Yanga wamefanya kitu sahihi kwa heshima ya taasisi yao, kwa heshima ya nembo ya klabu yao, kuhakikisha kwanza image ya klabu inakuwa clean, kwamba mpo katika sehemu sahihi. Cha pili sasa kinachoendelea baada ya hapo ni issue sasa nyingine.
Sawa, kesho sio mbali, panapo majaliwa kama tutafanikiwa kufika.